Hii amani sio mataifa yote yana amani hiyo.
Okay.
Sio ni mbinguni tu ndo kuna amani, lakini sio mataifa yote ambayo yana amani hiyo, kwa sababu William Ruto nchini Kenya yani Ruto anaamini ya kwamba yeye, yani Ruto anaamini ya kwamba yeye ukishakuwa rais, ukiwa kiongozi, basi unakuwa unaweza ukafanya jambo unavyotaka wewe.
Mm. Tena.
Samahani ndugu yangu Mwakilembe, tunazungumzia Ukraine, nazungumzia Ukraine Mwakilembe, samahani bwana.
Kwani na nilitaka kushangaa kwani hata Ruto ameingiaje hapa wakati sisi tuko tunaongelea masuala yanayohusiana na vita vya Urusi na Ukraine.
Samahani, nazungumzia Ukraine. Unajua Ruto amenikaa akilini Mwakilembe,
Mm. Mm.
amenikaa akilini kwa sababu polisi wameua raia waandamanaji, alafu Ruto anakuambia kwamba nawaonya polisi msio mnaua raia ovyo.
Mm.
Mwakilembe, uko nchini Ukraine mambo ni hayo.
Mhm.
Mambo ni mukide mukide, manake kwamba mambo ni magumu, mambo ni ya moto, huku Vladimir Putin akiamini ya kwamba dawa ya moto ni moto.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe, Marekani aitangaza kupeleka clusters nchini Ukraine kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida.
Yeah.
Tukaona baadhi ya watu wakaanza, oh, unajua bwana, clusters hizo zimepigwa marufuku, unajua bwana, clusters hizo haziruhusiwi, unajua bwana, mkutano wa mwaka 2008 ulipiga marufuku matumizi ya clusters, mabomu mtawanyiko, kwa hiyo hafai kupelekwa nchini Ukraine.
Mm.
Na baadhi ya mataifa barani Ulaya, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani wakaleta unafiki wao kujifanya kwamba wanatetea, wanapinga upelekaji huo wa mabomu ya clusters.
Mhm.
Lakini Mwakilembe anasema wazi kwamba unafiki wa magharibi tunaufahamu wengi.
Kweli.
Anaweza akakemea jambo lakini yeye ndo anayelifanya. Ni wepesi wa kukemea jambo afu wao ndo wanaolifanya.
Ni kweli.
Wametuletea amri 10 za Mungu kwamba wao wanahubiri kwamba tufuate amri 10 za Mungu, usiue, lakini wao ndo wauaji wakubwa.
Mhm.
Wametuletea amri 10 za Mungu, msiibe, wao ndo wezi wakubwa.
Mm.
Tuletea amri 10 za Mungu, usitamani mke, lakini wao ndo wanaotamani sana kuliko kawaida.
Mm.
Mwakilembe, niseme wazi kwamba Ukraine amelikoroga na Ukraine amelikoroga vibaya, na mpaka hapo alipofika Zelensky ni kwamba amefika kwenye the point of no return.
Mashabiki ya nini? Mhm.
The point of no return. Hapo alipo Zelensky hawezi kurudi nyuma tena.
Mm.
Hawezi kurudi nyuma tena kwa sababu nchi imeshaghafirika ile nchi Mwakilembe imeshaharibika, raia wamekufa Mwakilembe wa kutosha, wanajeshi wanapigika kila siku, hali ni mbaya.
Mhm. Mm.
Akiangalia nyuma anaona hapana, bora anakoenda. Akiangalia anakoenda anasema hapana, bora nilikotoka. Marekani hawajampa kauli yoyote ile ya matumaini Zelensky, wanaendelea kumsaidia kumpelekea silaha hizo,
Mm.
kumpa silaha kila aina ya silaha, kisha hii anapewa ile, kisha hii anapewa ile, ikisha anapewa ile. Zelensky achoki na adui Mwakilembe amepata nguvu sio ya kawaida. Sasa hivi Urusi anapiga na Zelensky anapiga. Imekuwa ni kawaida sana, Urusi anapiga na Zelensky anapiga. Urusi anapiga makombora, sisi watashambulia, Zelensky anashambulia.
Mhm. Ndio.
Kwa Mwakilembe Zelensky hajawahi kuacha na hajawahi kukoma.
Eh.
Naongea na Santiago hapa ni kwamba Zelensky yeye, yaani Zelensky ni kama vile anaona kama vile amemzoea adui yake.
Mhm.
Tuwe nafikiria kwamba tumpigie simu Vladimir Putin tuongee naye tu kwamba abadili mbinu za kivita, kwa sababu Zelensky hasikii maumivu tena.
Sasa
Ndugu yangu Mwakilembe,
hiyo naosema abadili mbinu za kivita, si ndio? Sasa ameamua kutumia na yeye hizo cluster sasa.
nani
Yeye Vladimir Putin
wa kwanza kutangaza matumizi ya clusters ni nani?
ni Ukraine.
Inakuwaje sasa Vladimir Putin naye atumie clusters?
Sasa adui wewe akija na mawe, na wewe inabidi utafute mawe.
Ni mawe kwa mawe.
Eh,
Kwa adui akija na mawe bila utafute mawe hivyo hivyo.
ndio.
Mwakilembe, vita bwana, hivi vita Zelensky anapigwa sana.
Mm. Mhm.
Anapigwa sana Zelensky, lakini bado Zelensky asikii. Ndio tunajiuliza Zelensky mtu wa namna gani?
Mm.
Je, ni kwamba Urusi mabomu yake yale mabomu ya Zelensky yaoni?
Anayaona.
Au ni kwa sababu Zelensky ni mbuzi wa kafara?
Labda.
Mimi nimesema hivi, aliyemdanganya Zelensky kuingia vitani na Vladimir Putin alikosea sana.
Kwa nini?
Aliyemshauri Zelensky kuingia vitani na Vladimir Putin Mwakilembe alikosea sana.
Mhm.
Urusi sio cha kuingia nayo vitani. Tumeona Mwakilembe, dunia imeona.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye hajaona. Hata kama Zelensky ana kichwa kigumu kiasi gani, lakini kwa kipigo ambacho Urusi anatoa ni wazi kwamba Urusi sio kuingia naye vitani.
Ni mataifa mangapi ambayo yanapigana na Putin?
Yako 67 ambao wanamsupport Putin, nani Zelensky.
67.
67. Wale ambao mataifa ambao wanamuunga mkono moja kwa moja yako mataifa 31.
Mm. Okay.
Au sababu tunaangalia zile kura, unajua kwa nini tunasema yako 67?
Mhm.
Yakaenda 67, akaenda 68, akaenda 74, 78, yakarudi kwenye 67, 68 hapo hapo.
Mhm.
Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa huwa linapiga kura.
Mm.
Inapiga, maana sio kura sasa, hiyo ni wanapiga kura.
Mhm.
Na hizo sio kura Mwakilembe, hizo ni kura.
Okay.
Wanapiga kura Mwakilembe hawa watu.
Ah.
Ndio pale watu tunahesabu pale, mataifa mangapi yamempinga Urusi? Ni 68. Mangapi ni 78? Mangapi ni mataifa 80?
Ah.
Ndio tunasema kwamba mataifa ambayo yanamuunga mkono Ukraine yako 67 mpaka sasa, 67.
Mm.
Kuna wale ambao wanapiga kura kwa abstain kwamba wao wako upande wote, wengine mara mwezi huu wamepiga, mwezi huu unaokuja hawajapiga, hawa watu wahesabii. Lakini mataifa ambayo yanamuunga mkono Zelensky wako 67.
Mhm.
Mataifa ambayo yanamuunga mkono Zelensky moja kwa moja kwa misaada na vitu vingine yako mataifa 31. Nazungumzia mataifa yanayounda umoja wa manyang'au, umoja wa kujenga, nazungumzia NATO. Mwakilembe, mpaka sasa unajua, mpaka sasa ninavyoongea na wewe,
Mhm. Ndio.
Zelensky, kuna taarifa zimetoka hapa kwamba Zelensky ana personnel wanajeshi active 50,000.
Okay.
Ni taarifa ndugu yetu mmoja amezungumza kwenye group la Baba wa Kivita.
Mm.
Lakini mimi niseme wazi kwamba sio 50,000.
Mhm.
Anao wengi.
Okay.
Anao wengi kwa sababu kumbuka tangu mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana na Zelensky alianza mobilization, kamata kamata vijana mtaani ambao hawana kazi, vijana wadogo mpaka mabinti sasa hivi wanafundishwa, wanaandaliwa.
Mm. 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 Ndio.
Kwa nyuma pazia kwamba Zelensky anaandaa jeshi lingine pia, nyuma pazia liko jeshi lingine linafuliwa, linaandaliwa, ambao huenda lisiingie vitani mwaka huu au likaingia vitani mwezi wa 9 au kwa wa 11 wa 12.
Mm. Mhm. Mm.
Lipo jeshi linaandaliwa, ni zaidi ya 50,000.
Ndio.
Haya, ukiangalia vile vile pia kumbuka kuna mamluki kule wanaandaliwa, wataenda kule, wako wengi sana, mamluki zaidi ya 90,000 kama NATO walivyosema.
Mm.
Sawa, wako wanajeshi wa kujitolea kutoka maeneo tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Zelensky ana wanajeshi wengi wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti barani Ulaya ambao wanakwenda kumsaidia Zelensky, aidha kufuata pesa, aidha kusaidia ile nchi.
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, mabomu ya clusters, Vladimir Putin ametoa taarifa juzi,
Okay.
NATO ametoa taarifa pia kwamba kabla Vladimir Putin hajaenda kutumia mabomu ya clusters, maana amekuwa akiyatumia, alikuwa nayo, lakini haya ambayo anayoyatumia sasa hivi ni rasmi,
Mhm.
ni clusters ambazo zilitumika kipindi cha vita baridi, kipindi cha umoja wa Soviet USSR, umoja ambao uliandaliwa, ulianzishwa 922.
Mm.
Mataifa zaidi ya 14 waliamua kwa akili zao timamu kujiunga kuwa sehemu ya Urusi.
Mhm.
Mataifa zaidi ya 14 wakaunda umoja uliitwa Umoja wa Soviet USSR.
Mhm.
Sasa kipindi hicho Urusi alikuwa ametengeneza, ameunda mabomu ya kila aina. Kwa hiyo kipindi hicho Urusi alikuwa yuko vitani na Marekani.
Eh.
Wameambiwa wanajeshi wa Ukraine waamue moja, waamue moja.
Mhm.
Wafe kama kuku au wafe kama kumbikumbi
Mm.
au warudi majumbani mwao wakaishi na wake zao na familia zao.
Mhm.
Kitendo cha Zelensky kutumia classes kimemghadhabisha Vladimir Putin.
Mm.
Kitendo cha Zelensky kupewa classes kimemghadhabisha Vladimir Putin.
Ndio.
Na Vladimir Putin anamwangalia Zelensky, akipoa naye anapoa.
Ndio.
Zelensky akiliamsha naye analiamsha zaidi.
Kwa wapigana.
Ndo hivyo, kwani Zelensky alipolipua Crimea umeona kipigo ambacho kimetembea siku 5 mfululizo.
Mhm.
Zelensky alipolipua Crimea, kipigo cha mbwa koko kimepigwa hapo Odessa.
Mm.
Wanaviziana.
Mhm.
Na hamna vita vibaya kama vita vya kuviziana. Ni vibaya sana. So anakuchagulia sema kukupiga.
Eh.
Sasa wameambiwa wanajeshi wa Ukraine waondoke kwenye uwanja wa vita. Wale wote ambao wako front line waondoke.
Mhm.
Kwa sababu Urusi akaanza kutumia hizo klasa zake hizo, tutahesabu mengine.
Ndio.
Tutahesabu mengine. Kwa wameambiwa waondoke ama wafe kama kumbikumbi. Mwakilembe, clusters ni mabomu mtawanyiko, vimoda au vimada.
Mhm. Sawa.
Mabomu mtawanyiko ambayo yametumika sana miaka ya nyuma, lakini ni hatari.
Eh.
Yanaweza kawa watu wengi kwa muda mfupi sana.
Mhm.
Ni hatari. Yashapigwa marufuku, yalipigwa marufuku na mataifa zaidi ya 107, 108.
Mm.
Ireland mwaka 2008 kwamba yasitumike tena mabomu hayo ya clusters.
Mhm.
Yasitumike tena, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa Marekani yeye sio moja ya mataifa ambayo yalipigwa marufuku, yeye hakuwepo. Urusi sio moja ya mataifa ambayo yalipigwa marufuku, na hakuwepo. Kwa yako mataifa ambayo yaliendelea kutengeneza mabomu hayo ya clusters kwa miaka yote hiyo mpaka sasa, kwa sababu hawakutia saini kwamba wao hawahusiki, kwamba wao pia hawayataki.
Mm. Mhm.
Ni mataifa 108 tu ambao walisaini kwamba mabomu ya clusters ambayo ni hatari yasiendelee kutumika, 108.
Mhm.
Dunia yetu hii ama ulimwengu wetu huu una mataifa 195, 97.
Mm.
Kwa sio wote ambao walipiga hizo kura. Kwa Marekani yeye kwake, kwa sheria za Marekani clusters inatumika vizuri tu.
Okay.
Wamemkabidhi Zelensky, Urusi amevurugwa, ametoa onyo kwamba wanajeshi wote ambao wako frontline waondoke au wafe kama kumbikumbi.
Mm. Mhm.
Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe, sije nikaongea sana nikawakwaza watu.